Waziri wa usalama nchini Kenya, Kithure Kindiki, anatarajiwa kutembelea msitu wa Shakahola hii leo ambako miili 26 zaidi ilifufuliwa. Polisi na mashirika ya kutetea haki za binadamu wanahofia kuwa idadi ya miili itaendelea kuongezeka zaidi. Kiongozi wa dhehebu tata Paul Mackenzie Nthenge, ambaye kwa sasa yuko mahabusu huku akisubiri kesi yake, aliwaagiza wafuasi wake wafunge kula chakula hadi kufa kama njia ya moja kwa moja ya kwenda kwa muumba wao kwa haraka zaidi. Jumla ya miili 73 ya wafuasi wa dhehebu la Paul Mackenzie imekwisha fukuliwa. Mwandishi wa habari aliyeko katika mji wa pwani ya Kenya wa Malindi anasema anaamini pakubwa kwamba bado kuna watu zaidi katika msitu wa heka 800 wa Shakahola na wanaendelea kufunga kula chakula. Eneo hilo la msitu limetangazwa kuwa eneo la tukio la uhalifu na uchunguzi unaendelea. Polisi wanamchunguza zaidi mshiriki mwingine wa uhalifu ambaye walikamatwa jana. Walimtambua kama msaidizi wa kiongozi wa dhehebu tata. Anashutumiwa kuizika miili na kuwaziba pumzi ya kupumua watoto. Hifadhi ya maiti iliyopo karibu ya hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi kwa sasa haina tena uwezo wa kupokea miili zaidi. Hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media.